Hali zenu wasikilizaji na wafuatiliaji wa kipindi chetu pendwa cha Health Eating Academy. Leo Health Eating Academy tumewaingizia bidhaa zetu mbili ambazo zitakusaidia katika kuandaa chakula chako cha sayansi ya mapishi. Bidhaa zetu ni kama hizi hapa zifuatazo: Melody Gelatin, Pure, Clear and Unflavored. Hii bidhaa yetu haina kionjo cha aina yoyote ile. Kwa hiyo utakapoandaa chakula chako cha sayansi ya mapishi, unaweza ukatumia hii bidhaa yetu. Pia tuna bidhaa yetu hii hapa, ORGANIC XYLITOL Nature and Sweetener. Hii bidhaa yetu pia unaweza kutumia katika kuandaa chakula chako cha sayansi ya mapishi. Dola, tunaomba utupe matumizi yake.
Asante. Habari ya muda wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya Health Eating Academy. Naitwa Theodora Mngulu, nipo hapa kwa ajili ya kuwapatia matumizi ya kutumia hizi bidhaa zetu mpya. Nitaanza na ORGANIC XYLITOL Natural Sweetener. Hii ni kwa ajili ya kutengeneza, ya kuongeza utamu kwenye keki. Hii kwa unga wa gramu 500, yani kama huu hapa. Huu ni unga wa korosho. Huu unga wa korosho. Huu utaongeza vijiko viwili vya ORGANIC XYLITOL Natural Sweetener.
Huu unga ni nusu kilo,
Ndio, ni gramu 500.
ni gramu 500.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye gramu 500 natumia Xylitol kiwango gani?
Vijiko viwili vile vikubwa.
Okay, je, kama mimi natumia nusu kilo ya unga wangu wa robo kilo ya unga wa korosho, natumia kiwango gani cha Xylitol?
Kijiko kimoja.
Na hii Xylitol ina gramu ngapi hapo?
Hii ina gramu 150.
Okay, na naweza nikatumia kwenye mapishi ya vitafunwa tu au naweza nikatengeneza hata vinywaji?
Hapana, kwenye vinywaji hii hatushauri kutumia kwenye vinywaji. Hii sana sana kwa ajili ya kubake.
Okay, kwa ajili ya kubeki. Na ni mapishi gani ambayo tunaweza tukabeki kwa kutumia unga huu wa korosho?
Hii unaweza kutumia kubake mikate, keki. Unaweza pia kutengeneza uji, chapati, kukoroga kwenye vinywaji kama maziwa, supu, unaweza kutumia.
Okay. Okay. Unaweza, kwa hiyo hata ukiwa na almonds unaweza ukaweka Xylitol na ukatengeneza mapishi mbalimbali. Unaweza ukatuonyesha unga wa almonds nusu kilo? Okay, nadhani dada yetu anatufuatia unga wa almonds, atuonyeshe pia unaonekanaje na namna gani tunaweza tukatumia mapishi mbalimbali. Katika sayansi ya mapishi unaweza ukala keki, unaweza ukala waffles, unaweza ukala cookies, unaweza ukapika mikate kwa kutumia unga wa korosho na unga wa almonds. Lakini vizuri zaidi ametutambulisha bidhaa yetu mpya ambayo inaitwa Xylitol. Karibuni sana. Ehe.
Huu ndo unga wa almond. Huu ndo unga wa almond ambao ni nusu kilo.
Ndio.
Ambao pia una matumizi sawa na ule wa korosho. Kama msemaji alivyotoka wa mwisho amesema kwamba unaweza kutumia kwenye waffles, donut, unaweza kupika mikate, keki, chapati. Yote hayo ni mapishi ambayo unaweza kutumia unga huu na unga wako.
Kwa hiyo hiyo Xylitol ambayo umeileta yenyewe inatumika kama nini katika unga huu?
Inatumika kama kiongeza utamu.
Hebu kichukue. Ehe.
Kinaongeza utamu kwenye vitafunwa.
Kwa hiyo ni salama kwa mtu ambaye ana kisukari anaweza akatumia. Mtu ambaye anapunguza uzito anaweza kutumia.
Ndio.
Okay. Kwamba kinatumika kama
Kiungo cha kuongeza utamu, ladha.
cha kuongeza utamu. Sasa watu wengi wanajua kwamba kila kitamu kinanenepesha, kila kitamu kinapandisha sukari. Je, ni kweli?
Hapana. Hapana, hapana.
Hapana.
Sio kila kitamu kinaongeza sukari, sio kila kitamu kinapandisha pressure, sio kila kitamu kinafanya mtu usipungue uzito au kiongeze uzito.
Hebu leta nikusaidie hii. Sasa umesema hiki kinatumika kama kiongeza utamu unapokuwa unapikia unga huu. Naomba usogee hapa watu wakuone. Kwa hiyo unataka kuniambia, je, kama hii inatumika kutengeneza tu, mnashauri kutengeneza tu vinywaji, kutengeneza tu vitafunwa. Je, kwenye vinywaji unatumia kiungo gani?
Kwenye vinywaji sana sana tunashauri mtu kutumia kiungo hichi hapa, Tosha Tea. Tosha Tea hiki ni kiungo mseto, kina mchanganyiko wa viungo vinne: iliki, tangawizi, mchaichai na stevia. Stevia yenyewe ni hii hapa, hichi.
Okay.
Hiki kiungo chenyewe ndo kinachofanya hii kiungo mseto kinakuwa na ladha ya utamu. Yaani haina haja ya kuongeza asali wala sukari. Hii unaweka tu kiasi kidogo, kwa mfano kwenye maji lita 1, unaweka kijiko kimoja kidogo kile cha chai, inakolea kabisa. Ni sawa tu na hii, lakini hii tayari tumeshakuchanganyia na viungo vingine. Kwa hiyo ukitumia hii haina haja ya kutumia hii, unatumia tu hii yenyewe inajitosheleza kwenye chai, kwenye maziwa, kwenye kahawa, kwenye mtindi unaweza kutumia.
Tosha inatosha, hauhitaji kiungo kingine chochote kuongeza. Kwa hiyo tumeona Theodora anatuonyesha kwamba kuna viungo viwili, kuna viungo ambavyo vinatumika katika vinywaji, yani kama chai, kama uji, na hivi ametuonyesha kuna Tosha na kuna stevia, zote hizi ni organic ambazo ni viungo asili. Kwa hiyo lakini vyote vinaongeza ladha na pia vinafanya kiungo chako kiwe kinanukia vizuri. Lakini pia akatuonyesha bidhaa yake mpya ambayo inaitwa Xylitol. Hii ni bidhaa mpya kabisa ndani ya The Healthy Eating Academy. Amesema ya kwamba si kila kitamu kinaongeza uzito na si kila kitamu kinapandisha sukari. Kwa Xylitol ni mbadala, unaweza ukatengeneza mapishi mazuri, kwa mfano keki, waffles, chapati, tunaita pancakes ambazo unatumia unga wa almonds, unaweza ukatumia unga wa korosho, unaweza ukatumia hata unga wa mbegu za maboga. Lakini pia akatuonyesha bidhaa yake mpya ambayo inaitwa Xylitol. Hii ni bidhaa mpya kabisa ndani ya The Healthy Eating Academy. Amesema ya kwamba si kila kitamu kinaongeza uzito na si kila kitamu kinapandisha sukari. Kwa Xylitol ni mbadala, unaweza ukatengeneza mapishi mazuri, kwa mfano keki, waffles, chapati, tunaita pancakes ambazo unatumia unga wa almonds, unaweza ukatumia unga wa korosho, unaweza ukatumia hata unga wa mbegu za maboga. Kwa hiyo nadhani tungependa kujua zaidi kuhusu Melody Gelatin.
Melody Gelatin hii ni bidhaa nyingine mpya ambayo tunayo hapa Healthy Eating Academy. Gelatin ni bidhaa ambayo inatokana na mifupa ya ng'ombe. Bidhaa hii ni nzuri zaidi kwenye kutumia kwenye unga ambazo hazishikani, hazivutiki, yani kama zile unga nyingine za ngano. Gluten free. Sasa hii inasaidia kushikamanisha zile unga ambazo ni gluten free.
Nieleweshe kwanza mpendwa mfuatiliaji kwamba unaposikia neno gluten, gluten ni protini ambayo inapatikana kwenye vyakula vya ngano, na hii gluten kazi yake huwa inashikamanisha unga wa ngano uweze kuweza kuvutika. Kwa hiyo gluten unaweza ukaiisolate ikajitegemea kama food component, na unaweza pia ukaiweka katika unga mbalimbali, lakini gluten kazi yake ni kushikamanisha pishi lako. Kwa hiyo kama ngano unataka iwe inavutika vizuri, uitengeneze katika shape tofauti tofauti, ngano inapata sifa kubwa ya kuweza kupika mapishi mbalimbali kwa sababu ya kuwa na gluten. Sasa unga hizi tunazotumia, hebu leta tuone. Kwa mfano unga wa korosho ni gluten free. Unga wa korosho ni gluten free. Unga wa almonds ni gluten free. Umeona? Unga mbegu za maboga ni gluten free. Maana yake ni kwamba haushikamani kwa sababu hauna gluten. Sasa basi, hata unga wa mahindi ni gluten free. Unga wa mtama ni gluten free kwa sababu hauvutiki kama ngano, hauna gluten. Sasa sisi tunatumia gluten free, lakini unga huu unakuwa na kiwango kidogo sana cha sukari na wanga. Kwa hiyo sio kila unga ambao ni gluten free unamfaa mgonjwa mwenye kisukari au anayepunguza uzito. Tunatafuta vyakula ambavyo ni gluten free lakini ambavyo vina kiwango kidogo cha wanga. Kwa hiyo ndio maana dada yetu hapa Theodora anatuonyesha kwamba cashew flour ni gluten free, ni gluten free flour, ni unga ambao ni gluten free.
Na sisi tumeuchagua kwamba kuwa miongoni mwa unga ambazo zinatumika kupikia mapishi kama vitafuno kwa sababu una kiwango kidogo cha wanga na hauna gluten. Na hapa pia ana almonds. Almonds pia ni gluten free. Kwa sababu alafu pia almonds zina kiwango kidogo cha wanga. Na sisitiza tena, hata unga wa mahindi ni gluten free, mtama ni gluten free, ulezi ni gluten free, unga wa ndizi ni gluten free, lakini una kiwango kikubwa cha wanga. Ndo maana hatujachagua aina hizo za unga kutumika katika sayansi ya mapishi. Kwa hiyo tumeamua kuchagua kwa mfano hapa tuna almonds, tuna korosho, tuna mbegu za maboga na aina mbalimbali za unga. Kwa hiyo gelatin inatumika sasa kama gluten, kama kushikamanisha kwenye unga ambazo hazina gluten. Hebu sogea hapa watu waelekeze vizuri kuhusu gelatin.
Sasa gelatin hii ndani hii ina ujazo wa gramu 50 ambao ndani ina vipakti vitano vya gramu 10 10. Katika kila mfuko wa gramu 500 unatumia vipakti viwili vya gelatin. Kwamba ukiwa na mfuko wako mmoja wa unga wa korosho ambao una ujazo wa gramu 500, unatumia vipakti viwili unaweka kwenye unga wako na itakusaidia kufanya unga ushikamane. Inategemea sasa pamoja na recipe ambayo utakuwa nayo. Kama unataka kutengeneza mikate, ina maana utakuwa na mayai kidogo, utakuwa na unga wako ambao utachagua kama ni almond au ni korosho au ni mbegu za maboga, utachagua wewe mwenyewe. Utaendelea na recipe yako hivyo. Pia kwa gramu 250, ina maana mjazo mdogo wenyewe huwa kama huu.
Kama huu hapa.
Huu wenyewe utaweka pakti moja, inatosha kabisa kufanya huu unga ushikamane na kupata pishi lako ambalo utakuwa unahitaji kutengeneza.
Okay, hebu nishikie hapa. Yani ina maana ya kwamba dada Theodora alikuwa anamaanisha ya kwamba hii inaitwa gelatin, na hii gelatin unatakiwa uwe makini sana. Sio kila gelatin ambayo unaikuta kwenye maduka ya chakula inafaa kutumika katika sayansi ya mapishi. Lazima uichunguze. Hii tumeichagua kwa sababu ina sababu kuu zifuatazo. Kwanza ni pure, ni clear na haina flavor yoyote. Kwa hiyo kuna lemons zenye lemon flavor, zenye strawberry flavor, zile zinakuwa sio salama, zinakuwa zimewekewa vionjo vingine afu zimewekewa na sukari, ni tamu sana. Sisi hatuzitumii hizo, tunatumia ambazo ni pure, ni clear na unflavored. Ndo hii hapa gelatin. Kitu kingine alichokuwa anamaanisha ni kwamba gelatin ukiitumia inakusaidia hata kupunguza idadi ya mayai. Mfano, unataka kupika pishi lako labda huu nusu kilo ya unga wa korosho, labda nusu kilo ya unga wa korosho utapata labda half zile cupcake labda 13 au 15, na utatumia mayai labda 6. Badala ya kutumia mayai 6 unaweza ukatumia mayai 4 endapo ukitumia vimfuko viwili vya gelatin vilivyomo humu vile visachets. Kwa hiyo gelatin inasaidia pia hata kusevu mayai. Mbali na hivyo, gelatin ina faida nyingi sana kiafya. Inaimarisha mfumo wa chakula, pia inaimarisha hata mifupa yako, inasaidia kutengeneza hata ute katika magoti na mambo mengine mengi kiafya. Kwa hiyo unaweza ukatumia gelatin na pia unaweza ukatumia bidhaa zetu hii mpya ambayo inaitwa Xylitol. Una kitu kingine ambacho ungependa kuongeza?
Kitu kingine ambacho ningependa kuongeza kwenye mapishi yetu, unaweza kama hupendi ile harufu ya mayai kwenye chapati, ukiwa unatengeneza labda chapati, kuna kiungo mbalimbali kingine ambacho ni cha hichi inaitwa iliki cardamom powder. Hii itakusaidia kuondoa zile harufu za mayai kwenye pishi lako. Hichi kitakusaidia sana wewe kuondoa zile harufu za mayai zile.
Ila haujatuambia Xylitol unauza shilingi ngapi na budget ya mtu inaweza ikatosha hata ni gramu ngapi? Hebu tueleze kidogo kuhusu hilo. Xylitol ni gramu ngapi?
Okay, Xylitol ni gramu 150. Hii ni shilingi 15,000. Hii unaweza kutumia zaidi ya mwezi mmoja.
Kiasi kwamba kama utatumia unga wako robo kilo ya unga wa korosho au almond, utaweka kijiko kimoja tu. Na katika hizi gramu 150 kijiko kimoja tunaweza kuhisi kama inaweza kama gramu 10 hivi. Kwa hiyo unaweza ukaitumia mara nyingi zaidi. Na watu wengi huwa labda naweza kusema kwamba mtu hawezi kutumia robo kilo yote ya unga wa almond au wa korosho, kwa sababu hizi unga zetu hizi ni tofauti kidogo na unga nyingine, kwamba zina uwezo mkubwa wa kufanya mtu ushibe haraka. Kwa hiyo utatumia mara nyingi hii Xylitol. Na kwenye gelatin, hii gelatin yenyewe ni shilingi 7,000. Shilingi 7,000 ina vipakti 5, na kila pakti katika mfuko wa nusu kilo utatumia vipakti 2, na itakusaidia. Na kama unapunguza kiasi cha unga na yenyewe utakuwa unaendelea kupunguza, kwa hiyo unaweza kuitumia mara nyingi pia. Hauwezi kutumia kipakti kimoja kwa mara moja.
Kitu kingine ambacho nataka kusisitiza, gelatins pamoja na Xylitol tunazitumia kupikia mapishi ya hamu. Labda wewe umemisi waffles, umemisi pancake, umemisi cupcake, umemisi labda cream cheese keki, umemisi vitu ambavyo ulikuwa unavimisi kwenye vyakula vya ngano. Kwa hiyo unachukua unga either wa korosho au wa almonds, unachukua gelatin, unachukua Xylitol, unatengeneza cupcake zako. Kwa hiyo ni gelatin na Xylitol, bidhaa mpya ambazo tumekuambia zitakusaidia kutengeneza vile vitafuno ambavyo unavimisi kabla haujaanza sayansi ya mapishi. Kwa hiyo nina imani ya kwamba lengo letu ni kukufanya ufurahie mapishi ndani ya programu yetu na usimisi kabisa mapishi yale uliyokuwa umeyazoea, yaliyokufikisha katika uzito huo, yaliyokufikisha katika hayo maradhi. Nikukaribishe sana ndani ya The Healthy Eating Academy. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo.
Naitwa Theodora Mngulu. Karibuni sana Healthy Eating Academy tuwahudumie.
Lakini pia tulikuwa na mwana Trisia, tulikuwa naye ametukimbia kidogo, yuko nyuma ya kamera.